Waziri Mkuu. Namkaribisha Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge kutoka Mtambwe, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa mbunge anauliza, wananchi wengi wajasiriamali huwa hawapati mikopo katika taasisi za fedha kwa sababu hawana uzoefu na ujuzi wa kutayarisha andiko. Je, ni lini serikali itaweka mpango madhubuti kuwasaidia ili waweze kufanikiwa? Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Anthony Mavunde anajibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inawawezesha wananchi ili waweze kukopesheka kupitia sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya mwaka 2004 na sheria ya uwezeshaji wananchi kiuchumi namba 6 ya mwaka 2004. Sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi imeainisha nia ya serikali ya kuweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa mitaji kwa kuboresha vyanzo vya akiba na kuchukua hatua za kuondoa vikwazo mbalimbali ili kuwezesha mabenki kukopesha kikamilifu amana zilizopo na kwa gharama nafuu kupitia vikundi vidogo vidogo na pia SACCOS na vikoba. Kutokana na sera hii, mipango, miradi na mifuko kadhaa imeanzishwa na serikali ili kuwezesha wananchi kukopa kwa urahisi. Aidha, serikali inaendelea kusimamia mipango na mifuko ya uwezeshaji nchini na wananchi wengi wanaendelea kunufaika na mikopo inayotolewa ambayo ina masharti nafuu. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wetu wa mabenki na taasisi za fedha kwa sasa unaendeshwa kwa utaratibu wa ushindani. Hivyo viwango vya riba pamoja na masharti mengine huwekwa na taasisi husika ili kuhakikisha marejesho. Jukumu la serikali ni kuweka mazingira mazuri kwa vyombo hivyo kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania kulingana na mazingira inaendelea kuangalia viwango vya riba kwa mabenki na taasisi za fedha ili ziweze kumudu kupata fedha kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali kwa riba ndogo. Mfano ni hatua ambayo imechukuliwa na Benki Kuu hivi karibuni ya kupunguza kiwango cha riba kwa mikopo yake kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 12.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa jawabu ya Mheshimiwa Waziri, lakini msingi wa swali langu katika introduction nilikuwa nazungumzia wajasiriamali huwa hawapati fursa hii ya kukopeshwa au kuweza kujua fursa kwa sababu hawana utaalamu na uzoefu wa kuandika andiko la miradi. Sasa serikali tungetaka kufahamu ni lini hasa itatoa maelekezo na utaalamu wa kuweza kuwafanya wale wenye nia na hamu ya kupata fursa hii kuweza kuitumia vilivyo kwa kupata taaluma. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna vikundi vingi tu ambavyo vinasaidia ama kwa kujikusanya katika SACCOS hizi au vikoba, lakini kuna wajasiriamali mmoja mmoja ambao wangependa kutumia fursa hii ya kupata michanganuo na kuweza kupata fursa ya kukopa, lakini pia hawajawezeshwa wala ile fursa ambayo ipo kiuchumi hawajaweza kuitumia vizuri kwa sababu ile taaluma bado haijawafikia. Kwa hivyo ni lini serikali italeta taaluma hii ili watu wenye hamu na ari ya kuweza kutaka kujikwamua kiuchumi katika maisha yao wanaweza kuipata fursa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali la kwanza kwamba serikali itatoa lini maelekezo ili wajasiriamali wengi waweze kupata elimu hii na wafahamu fursa zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa tu ambayo ninapenda kumpatia Mheshimiwa mbunge hapa ni kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu ndani yake lipo Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambao kazi yao kubwa kabisa ni kufanya kutoa elimu, lakini vile vile Kuwaandaa Watanzania kushiriki katika uchumi wa nchi yao kwa kuwatangazia fursa mbalimbali zilizopo. Sasa kwa kuanzia, tayari tuna madeski katika kila halmashauri nchi nzima ambayo kuna kamati ya uwezeshaji ambayo wao sasa wanasaidia katika kuwapa wananchi elimu, lakini vile vile wananchi wanapata fursa ya kufahamu fursa zilizopo za kiuchumi. Kwa hiyo kupitia hiyo ni rahisi wananchi wengi zaidi kuweza kupata elimu na kunufaika. Lakini kwa kuongezea tu, Mheshimiwa Mbunge, bado tumeendelea kufanya semina, makongamano na warsha mbalimbali za kuwafanya wananchi wetu wa Tanzania waelewe fursa zilizopo na watumie rasilimali zilizopo kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, na tumefanya katika mikoa mingi na tumepata mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake pia nyongeza ameuliza kuhusu namna ambavyo serikali inaweza ikawawezesha mjasiriamali mmoja mmoja naye akapata fursa ya kushiriki katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda nitoe taarifa katika bunge lake tukufu ya kwamba, na ninyi waheshimiwa wabunge mnisikilize ili mwende kuwasaidia wananchi wenu. Katika nchi yetu ya Tanzania tunayo mifuko 19 ya uwezeshaji ambayo inatoa ruzuku, inatoa na mikopo, na katika mifuko hii ina ukwasi wa kiasi cha shilingi trilioni 1.3 ambayo ni fursa ya kipekee kwa sisi waheshimiwa wabunge kwenda kuelimisha wananchi wetu kuzitumia fursa hizi badala ya kutegemea mifuko ya maendeleo ya vijana, badala ya kutegemea mifuko ya maendeleo ya kina mama na mifuko mingine mingine, lakini bado ziko fursa nyingi sana. Kuna watu wanaitwa TFF, Tanzania Forest Fund, ambao wenyewe wanatoa ruzuku kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50 katika vikundi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni kuombe na wabunge wengine wote tuchukue hii kama fursa kwenda kuelimisha wananchi wetu watumie fursa hii kujinufaisha.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Shally Raymond na Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona. Swali langu linahusu umbali wa wananchi hawa na benki zao. Kwa kuwa benki hizo zina nia nzuri ya kuwakopesha, lakini tatizo ni wananchi wanakoishi mbali na zile benki, kwa sababu benki nyingi zimefunguliwa mijini na nyingi zinafanya kibiashara zaidi. Ni lini sasa serikali itawasiliana na hizi benki zifungue matawi yao kule vijijini, zikiwemo kule Mamba Miamba, kule Same na kwingineko?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shally Raymond, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa concern yake ya kuona kwamba wananchi wengi wanahitaji huduma hizi, na pili, kama serikali hatua ambazo zilianza kuchukuliwa ni pamoja pia na kuhakikisha kwamba mabenki haya ya biashara yanakwenda kutafuta wateja maeneo ya pembezoni, ili sasa watu wengi zaidi wapate fursa ya kuweza kupata huduma hizi za kifedha. Kwa hiyo naamini kabisa katika mipango ya serikali ambayo mojawapo kubwa iliyofanyika mwaka juzi ni kuhakikisha kwamba fedha ambayo ilikuwa ya mashirika ya umma ambayo mabenki mengi walikuwa wanaitegemea irudi Benki Kuu sasa, ili mabenki waende kuwatafuta wateja wengi zaidi. Kwa kufanya hivyo pia itasaidia sana mabenki haya kwenda katika maeneo pembezoni ili kuwahudumia wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo ni kuondoa hofu kwamba serikali inalichukua hiyo na kazi inaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanapata huduma ya kifedha.
Asante Mheshimiwa Selasini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jambo ambalo wanafunzi wetu wanahimizwa sasa hivi ni kuondokana na dhana kwamba elimu yao ni kwa ajili ya kujipatia ajira rasmi serikalini, na hivyo waingie katika mtazamo kwamba elimu itawasaidia kujiajiri wenyewe. Na kutokana na muktadha huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mabenki ni chombo muhimu sana cha kuwasaidia vijana wetu wanapomaliza shule kuweza kukopa ili kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kujiajiri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo linalowakwamisha ni dhamana. Vijana wetu wanaambiwa wapeleke hati za mashamba, hati za majumba, hati za vyombo visivyohamishika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali itaiagiza Benki Kuu iweze kurekebisha sheria zake ili kuwasaidia vijana hawa wanaomaliza vyuo vikuu waweze hata kutumia vyeti vyao kwa ajili ya kama dhamana kwa ajili ya kukopa ili waweze kupata fedha kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali ya kuwasaidia katika maisha yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana. La kwanza, ni muhimu sana kutambua kwamba benki zetu zinafanya biashara. Ni lazima benki hizi zipate faida kama mfanya biashara yoyote ili shughuli za benki hizi ziweze kuwa endelevu. Ni kweli kabisa kwamba vijana wetu walioko shuleni wanakwamishwa na baadhi ya masharti ya mabenki yetu, ikiwemo hili la dhamana ambalo Mheshimiwa Selasini anasema. Lakini tumeanza kupiga hatua kuelekea huko ambako tunataka kwenda. Mathalan, vijana walioko Igunga walipomaliza masomo yao Chuo Kikuu cha Sokoine, kitu cha kwanza walijiunga pamoja, wakaunda kikundi, wakakiandikisha na wakaanza shughuli yao katika kilimo. Benki ya CRDB ni moja ya benki ambayo ilijitokeza na kuwakopesha kufanya shughuli zao. Kwa hiyo polepole tunakwenda kuangalia ni vyombo gani ambavyo vinaweza vikatumika kama dhamana kulinda mabenki yetu yasipate hasara, lakini wakati huo huo kuwawezesha vijana wetu waweze kupata mikopo. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini la pili, ni muhimu sana niendelee kusisitiza kwamba vyombo hivi sisi wenyewe tunao mchango. Mara nyingi wakopaji, baadhi ya wakopaji wanakuwa na historia mbaya, hawalipi. Sasa wasipokuwa nalipa, maana yake ni kwamba yale mabenki nayo yatapata hasara. Kwa hiyo ni muhimu nao wakopaji wakalinda ile credibility yao, na ndiyo maana tulianzisha Credit Reference Bureau kuhakikisha kwamba wakopaji wanakuwa na historia ya ukopaji. Wale ambao wana rekodi nzuri, vyombo vyetu vya fedha viko tayari kuwakopesha. Ziko benki ambazo sasa hivi zimeanza hata kutoa mikopo kwa watu wasio na dhamana. Zipo benki ambazo zinakopesha kwa mfano vikundi vya akina mama ikiwemo CRDB, ikiwemo NMB, vikundi vya walemavu bila dhamana, lakini sharti ni kwamba kiwepo kile kikundi credible kimeandikishwa ili fedha zinazokopeshwa zisipotee.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.